Takufundisha jambo moja, utoaji wa fungu la kumi,
He's going to teach us one thing of giving 10%.
ambalo watu wengi hawajaelewa maana yake, ama tulifundishwa kwa kuelewa tu, na hiyo watu wakaona hata ukitoa au usipotoa ni sawa. Lakini nataka nikwambie kiagano, Mungu anaangaliaje fungu la kumi aliloagiza.
Most people, they have learned about it, but they don't know the importance of it. But the man of God going to teach us on the vow, how God sees the 10%.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14
The book of Deuteronomy chapter 14,
mstari wa 22 na wa 23.
22 and 23.
Biblia imeandika inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako. Inasema usiache, sawa eh?
He said, do not stop.
Mbegu zako zitokazo mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake. Zaka na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo. Angalia lengo lake nini? Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa nini unatoa zaka? Kwa nini unatoa fungu la kumi?
Why do you give your tithe and 10%?
Ni ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
It's for you to know on how to worship God, your Lord God, forever.
Neno kumcha maanake kumwabudu.
The words know God is to worship Him.
Hivyo kutoa fungu la kumi ni ibada.
So giving 10% is an devotion.
Ni ibada ambayo Mungu mwenyewe aliamuru kwa watoto wake ambao tayari wamempenda na wapa maagizo yake.
It's a devotion God Himself commands His children by instructing them.
Mtu yeyote anayetoa fungu la kumi kwa uaminifu
Any person gives 10% faithfully.
anaweka agano na Mungu.
He made a vow with God.
Ni automatically inakuwa agano lake na Mungu.
Automatically it become a vow with God.
Na adui shetani na maajenti wake wanatafutaga njia ili umaskini uweze kuingia. Wanazuia watu wasitoe fungu la kumi kwa kuangalia kwamba kuna uchache ama kuna uhaba.
The enemy, Satan, with his agent, he blocked people not to give 10% because he's going to show them the circumstance that what I have is not enough.
Nimekuambia ni agano lako na Mungu.
It's your vow with God.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5.
The book of Psalm 50 chapter 5.
Mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu.
He said, gather for me my godly people.
Wewe ni mali ya Mungu.
You're the position of God.
Mungu anapoanza kukupa maagizo manake umepata kibali kwake.
Once God decides to instruct you, that means you have a favor in his eyes.
Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi.
He said, gather for my holy ones that are made a vow with me.
My God. Unapoanza kutoa fungu la kumi kwa uongozi wa Mungu,
Once you start giving 10% by God's instruction, already you're worshiping God.
ni tayari unamcha Mungu. Kumcha Mungu ni kumwabudu Mungu.
To know God is to worship Him.
Unapomwabudu Mungu, Mungu anafanya agano na wewe.
Once you worship God, God going to make a vow with you.
Ndio maana anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu.
That's why he said, gather my saints that vow with me by offerings.
Dhabihu ni sadaka.
A tithe is an a giving.
Nataka nikwambie, usipojua njia hiyo, ndio maana watu wengi hawalindwi na Mungu.
I want to tell you, once you don't know that way, that's why most people are not protected by God.
Na mtu anayetoa fungu la kumi, maajenti hawatamweza kabisa.
A person that gives 10%, the enemy cannot overcome her or him.
Maana unapata ufahamu wa kimungu.
Because you're going to have the knowledge from God.
Na unaupataje?
And how do you get it?
Mungu anaagiza, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi.
God instructs and say, gather my saints that were called my name.
Kwa ina maana kuna saa Mungu anakukusanya, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye maono, iwe kwenye ushirika, atasema na wewe, maana analifuatilia agano kwa kuwa unatoa fungu la kumi.
That means there is a time God going to gather you if through dreams or vision because he have made a vow with you.
Nataka niseme jambo hili.
I want to tell you this.
Kumbuka Mungu si mwanadamu anayekula na kunywa.
Remember, God is not a man that eats and drinks.
Hilo unanielewa ulielewe?
Do you understand that or not?
Mungu si mwanadamu anaenda dukani kwenda kununua nguo.
God is not a man that goes to the shop and buy clothes.
Mungu si mwanadamu anayetaka kununua kiwanja na ajenge nyumba.
God is not a man that buy a ground and build a house.
Mungu anamtafuta mwanadamu kwa kuweka sheria yake ili atakayetii aweze kutembea pamoja naye.
God search for a man that he going to use him, put his rules and walk with him.
Kuna kitu unanielewa kitu nasema?
Is there anything that you're understanding?
Sheria yote aliyoiweka kumtolea Mungu fungu la kumi, lengo lake anautafuta Moyo wako.
Any rule that God have put it, to give him 10%, its purpose. He's seeking for your heart.
Kama utakubali kutii, iwe ni njia ya yeye kufanya agano ya kukufikia wewe,
If you're going to be willing to obey, for him to make that a way to reach to you, for he can protect you.
aweze kukulinda wewe, Kwa sababu unapopata shilingi 50,000, Mungu anakuambia nipe fungu la 10, ni shilingi ngapi?
Because once you get 5,000 shillings, when God tell you, give me 10%, it's how much?
Ni shilingi 5,000.
It's only 5,000.
Unapopata 100,000, Mungu anaambia lazima usiniibie zaka, usiache kutoa zaka na dhabihu.
Once you have 100 shillings, he said,
Anakuambia nitoe shilingi ngapi kwenye 100,000? Ni 10,000.
it's only 10,000 in 100 shillings.
Sasa sikiliza, Mungu ni tajiri, amekudesign akakuumba wewe.
Percent. Now listen. God is very wealthy. He designed you and created you.
Mungu anadumu vizazi na kwenda vizazi.
God lives from one generation to the other.
Mungu habadiliki.
He does not change.
Mbuga za wanyama ni mali yake.
All the parks and animals,
Mipaka ya nchi yote na dunia yote ni mali yake.
all the boundary and all the world is his position.
Bahari na vyote vijazavyo ni mali yake.
The ocean and seas and whatever feels in it is for him.
Madini yaliyogunduliwa na ambayo bado hayajagunduliwa ni mali yake.
The gold that we know and the one that we know yet know, it belongs to him.
Mafuta yaliyoko Uarabuni na kila mahali yanapogundulika ni mali yake.
All the oil and petrol that we see from other country belongs to God.
Sasa jiulize swali, anakufuatilia tu kwa sababu shilingi 50,000 utoe shilingi 5,000.
Now ask yourself a question. He follow you for 50 just to give him 5,000.
Anakufuatilia shilingi 1,000 utoe shilingi 100.
He follow you for 1,000 to give 100.
Yeye ana shida gani?
What does he lack?
Na wakati hali wala hanywi.
He does not eat or drink.
Anatafuta mwanadamu ambaye atakubali kufuata sheria yake ili yeye aweze kumfunika, atembee pamoja naye,
He's seeking for a human being that's going to be willing to follow his rules. So he can cover that man and walk with him.
aweze kukulinda, aweze kukupa miaka mitimilifu, aweze kujisifu kwamba kuna wakilishi wake duniani.
He can protect you. He can give you a fulfilled life. For he can proud himself that he have some people that represent him under the sun.
Na ndiyo maana watu wanaotoa fungu la 10
And that's why the people that give 10%,
husababisha ulinzi wa Mungu kuwa juu ya huyu mtu.
they cause the protection of God to be over their lives.
Na ambapo jambo hilo adui amewapiga kwenye ulimwengu wa roho, watu hawaoni sababu sana kutoa fungu la 10.
But people have been hit by the enemy in the spiritual. They don't see the importance of 10%.
Na wengine hawajui kwamba kuna kitu kinaitwa fungu la 10.
And some, they don't know even the meaning. They don't know if there is something called 10%.
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 17. Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka yako.
Do not eat the tithes that you're supposed to give.
Ukifundishwa ukaelewa,
Once you've been told and understand,
ukianza kula fungu la 10,
once you start eating the 10%,
kwa sababu utakuwa na mapungufu mengi, unasema hata Mungu anajua, hata pesa yenyewe haitoshi, bora ni Mungu anajua tu. Ukianza kula, Mungu anasema usile zaka ya nafaka yako.
once you start eating the 10% because you're looking on circumstances, why did God say don't eat?
Ukila,
Once you eat it,
Mungu anaondoa ulinzi juu yako.
God remove his protection of you.
Hata kama wewe ni Mkristo, hata kama wewe ni mtumishi, hata kama ulitembea na yeye miaka mingi,
Even if you're not a Christian, even if you're a servant of God, even if you have working with him for many years,
anasema usile zaka ya nafaka yako.
he said don't eat the 10% of your goods.
Ukila, adui na maajenti wake watapitia pale pale kwa sababu hujatii.
Once you eat it, the enemy and the agents are going to pass through that door because you did not obey.
Tangu nimeokoka, Mungu aliponiokoa mwaka 1997,
From the days the man of God gave his life to Christ, God saved him in the 97.
baada ya mwaka moja nilielewa maana ya fungu la 10.
After 1 year, he understood the meaning of 10%.
Na nikamwomba Mungu na akanifundisha umuhimu wa kutoa fungu la 10.
And he prayed to God. He taught him the importance of 10%.
Kutoka siku hiyo sijawahi kuacha, na maisha yangu yote sitakaa niache.
From that day, he have never stopped. And his entire life, he will never stop.
Alinipima kwa kila namna.
He tested him through every ways.
Leo ninapoongea hapa ninatoa 60% badala ya fungu la 10, natoa fungu la 60.
Today, as he's speaking, he give the 60%, not 10%.
Sikiliza Bwana, hauwezi kutesa kwa zamu mbele ya maadui kama umsikilizi Mungu.
Listen. You cannot rejoice yourself before your enemy if you're not listening to God.
Usipofungwa juu ya pesa, pesa haitakosekana kwako.
If you're not bound with money, you will see money around you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana watu wengi wamekuwa maskini sana,
That's why a lot of people have been poor.
na wanaona kutoa au kutokutoa sio jambo la muhimu.
And they see giving or ungiving is not important.
Wanatawaliwa na fedha.
They've been taken over by money.
Fedha isipokutawala utashika fedha.
If you're not ruled by money, you hold the money.
Fedha isipokushika moyo wako ukatawaliwa na Mungu, utaishika fedha.
If the money is not taking control of your heart, God controls your heart, you're going to hold money.
Otherwise utakaa mpaka Uzee hutaiona fedha.
Otherwise, you're going to grow old without seeing money.
Fedha ina utaratibu wake.
Money has its own instructions.
Mkuu wa fedha ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
The master of money is a God created heavens and earth.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana kuna neno la ajabu sana nataka uone hii.
That's why there is an amazing word the man of God would like you to
Mungu aliniambia waambie watoto wangu, kwa sababu nimewafungua na ninawastawisha. Huduma niliyoitiwa ni ya kujenga maboma duniani.
God told the man of God to tell us about this word because now he have developed us.
Hata kama huduma ya mtumishi yoyote imekufa, ukinisikiliza kile Mungu anachonipa, nataka kuambia unafufuka.
Even if your ministry have died, once you listen to Bishop Elibariki Sumbe, your ministry going to rise again.
Hapo ukija my friend, unafunguliwa, Mungu anakubusti, anakubusti, anakubusti.
Once you come here, God going to deliver you and boost your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ukisoma kitabu cha Ayubu
If you read the book of Job, chapter 22, it says, it's 21.
sura ya 22 inasema hivi, ule mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kuna watu wengi sana wanatafuta Mungu, lengo lao ili wapate pesa, wapate mali.
There's so many people are seeking for God for them to be.
Nataka nikushauri jioni ya leo, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
I want to advise you this evening. Submit yourself to God, and then the good things going to follow you.
Haleluya.
Hallelujah.
25 inasema hivi, naye Mwenyezi ama yeye Mungu atakuwa hazina yangu, si ndio eh?
Word. It says,
Alafu bi yake anasema atakuwa ni fedha, yani Mungu mwenyewe atakuwa ni fedha ya thamani kwangu. Sio atakuwa tu Mwokozi, si atakuwa tu Mungu aliyenisamehe dhambi. Inageuka inapokwenda kwenye uchumi, unapopimwa kwa kutoa fungu la kumi ukalitoa kwa uaminifu, hilo ni agano. Na baada ya agano, Mungu anatembeaga na agano na kuliboresha. Baada ya hapo anasema yeye Mungu anakuwa ni fedha ya thamani kwako.
God doesn't only become the Lord and Savior of your life. Once you hold him and make a vow through the 10%, he becomes the silver and gold to your life.
Mungu anageuka kuwa fedha kwako.
He turns to be silver and gold in your life.
Sasa Mungu akigeuka kuwa uchumi wako, nani ataharibu uchumi wako?
Now, once God turns to your financial, who going to touch you?
Mawazo yangu sasa hivi kila siku, mimi siangalii tena nina pesa au sina. Mimi najua saa nikimwambia Baba ninahitaji jambo hili, nahitaji kujenga hii, nataka nifanye hili Baba, uliniahidi kipindi fulani, nataka kufanya hivi. Unajua baada ya muda mimi najua Mungu analeta pesa.
Now the man of God is not focusing to money. He only reminds God of what he promised. And after some time, he's going to show up and bless him with money.
Kwa sababu Mungu amekuwa fedha juu yangu.
Because God have come and a silver on him.
Ninaomba usimuibie Mungu fungu la kumi.
He asked all of us to not steal 10% from God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Maana mtu ambaye hamuibii Mungu fungu la kumi anapata ufahamu wake Mungu.
Because a person that does not steal the 10% from God, he gets God's understanding or knowledge.
Mungu anapofanya agano na wewe juu ya fungu la kumi,
Once God made a vow with you about 10%, God going to gather you.
Mungu atakukusanya. Kuna wakati atakwambia nataka kukaa na wewe.
There is a time we're going to tell you, I want to dwell with you.
Unasikia kukaa mbele za Mungu siku moja, siku mbili kwa maombi.
You feel the presence of God to take 2 to 3 days of prayers and fast.
Alafu anajifunua kwako.
And then he's going to reveal himself to you.
Anakufundisha njia ambayo mtu mwingine hajawahi kumfundisha.
He's going to teach you things that some other people cannot teach you.
Kama ni ya biashara, kama ni ya watoto wako, kama ni ya kazi yako, kama ni kwa bosi wako, anakufundisha njia ambayo hata kama anakutafuta kama nyoka na panya hawezi kukukamata.
If it's about business, if it's for your children, if it's for your work, if it's for your boss. He's going to teach you a way, even if they are searching for you like a snake, they won't capture you.
Badala yake wote baadaye watasarenda kwa Mungu wako.
Instead, they all going to surrender to your Lord God.
Sema amina.
Say amen.
Ndio maana kabla hujaanza kutoa fungu la kumi lazima uwe mwaminifu.
That's why before you start giving 10%, you must be faithful to God.
Ndipo Mungu anakuwa pia mlinzi.
Then God turn and protect you.
Malaki 3 anatufundisha sema, nitamkemea yeye alaye, wala hatapukutisha mazao yako, wala hatapukutisha maisha yako au mzabibu wako. Maana yake anaelezea juu ya uchumi kwamba Mungu anaweka ulinzi.
In the book of Malachi, it's explaining that God going to rebuke the one that eats, and no one going to destroy either your financial or your farms or your cattle.
Na kuna watu wako mahali hapa ambao baadhi ya watu ambao waliacha njia
And there's some people in this place that some people that left the way of God, but they call themselves servants of God.
lakini wanajiita watumishi wa Mungu, walikuvuta kwa maneno yao baada ya kuona hicho kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako,
They pull you by their good words. After seeing the talents that God has placed in you, and once they detect it, when you went to the heaven spaces, they bound your financial.
na baada ya kukigundua, ulipoingia kwenye anga lao, walikufunga uchumi wako, walikufunga hatua zako.
They bound you your steps.
Kutoka sasa napoongea, ninaona miguu ya watu wengi funguliwa zile kamba za mauti, na zikata hizo kamba za mauti.
From this moment as the man of God is speaking, he see a lot of legs of people that those ropes of death are breaking. He's breaking the ropes of death.
Naona malaika wakipita wanakata zile kamba za mauti,
He see angels passing around, breaking the ropes of death,
wanakata zile kamba za mauti
cutting the ropes of death that were stopping you.
ambazo zilikuzuilia. Unafunguliwa sasa hivi.
You've been set free right now.
Bwana anaambia ni sasa hivi unafunguliwa.
God is saying it right now. You're set free.
Kuna mtu amelala kitandani, yuko nchi za magharibi.
There's someone sleeping on the bed. He's in the East countries.
Yeye alitumiwa na Mungu kwa viwango vya juu sana,
He was used by God highly.
na walimtafutaga miaka mingi,
Then they searched for him for many years.
lakini wakampata kwa rafiki yake,
But they got him through his friend and bound him.
wakamfunga. Na sasa huyo mtu hajui mapenzi ya Mungu nini, maana amelala kitandani, ni mgonjwa.
And that person is on the bed seeking. He don't know the purpose of God any longer.
Bwana ananiambia wewe uko nchi za magharibi ama Ulaya, na maagenti wamekukamata, wamehakikisha kwamba utakufa.
God is telling the man of God, you're in the East countries or in Europe, and agents have hold you. They sure that you're going to die.
Bwana ananiambia nimekumbuka kazi ulionifanyia miaka ya nyuma,
God said he have remembered the work you did for him.
nimekumbuka uaminifu wako.
He remember your faithfulness.
Kutoka sasa ulipo kitandani, Bwana anakuinua katika jina la Yesu.
From this moment as you're lying on bed, God is waking you up in Jesus' name.
Bwana anakuinua kwa jina la Yesu.
God is waking you up in Jesus' name.
Bwana anakuinua kwa jina la Yesu.
God is waking you up in Jesus' name.
Ugonjwa huo si wa kufa tena.
That's the sickness, it won't take your life.
Bwana amebadilisha yale mauti, anaachilia uzima wake ndani yako.
God have taken out the death. He released his life to you.
Inuka katika jina la Yesu.
Wake up in Jesus' name.
Na anaachilia nguvu mpya, maana utakuwa mwangalifu sana katika jina la Yesu.
And he released a new power. Because you're going to be very careful. In Jesus' name.
Kuna watu ambao wamekuja wanaumwa
There are some people came here and they are sick.
na magonjwa mengine wametupiwa ya mauti.
And some other sick were thrown off to them to die.
Unaweza ukashika kifua chako.
You can touch your chest.
Na kuna wengine majira ya kwenda kupata ujauzito ni huu, shika tumbo lako,
Let God say this is a time for you to conceive. Now touch your stomach.
maana lililaaniwa tumbo lako
Because your stomach was cursed by the enemies.
na maadui. Pale uliposimama kwa uaminifu kwa ajili ya ndoa yako, shika tumbo lako.
When you stand faithfully for your marriage, touch your stomach.
Bwana anaambia nibariki hili tumbo, nilitakase hili tumbo, laana ile itaondoka.
God is telling the man of God to bless the stomach, purify the stomach, for that curse to get out.
Sasa Mungu aliye ndani yangu ana mamlaka makubwa
Because the God in the man of God have authority because of his grace.
kwa sababu ya neema yake. Baba, kila aliyelaaniwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, na wakaahidi kwamba hawatafanikiwa juu ya uzao wao, natakasa tumbo hili na ninatubu kwa ajili yao.
Father, have everyone that is cursed, spiritual realm and the physical world. And at this moment, that they say they won't be prospered for their children. I purify this stomach and I confess on their behalf.
Naomba mahali popote mlango ulipopata nafasi wasamehe.
I'm asking for any interest, forgive them.
Naomba rehema kwao.
I'm asking mercy for them.
Na kutoka sasa, wewe Mungu ndio unayetoa uzao kwa wanadamu.
And from this moment, is you God have blessed people with children.
Naomba naachilie uzao wao.
I release for them to receive children.
Pokea uzao wako.
Receive your children.
Pokea uzao.
Receive children.
Pokea uzao.
Receive children.
Ugumba uondoke.
Barren, get out.
Utasa uondoke.
Barren, get out.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nguvu za kiume zirudi.
The power of a man.
Jina la Yesu.
In Jesus' name.
Bwana anakufungua.
God is setting you free.
Ufahamu wako unawekwa huru.
Your mindset will be delivered.
Njia zako hazitazuiliwa tena.
Your ways won't be stopped again.
Na awaye yote aliye mgonjwa, roho ya mateso, mateso ya kichawi, laana zilizokuwa na uhalali, zilizotupwa kwenye anga lako,
And any person that is sick, the spirit of suffering, suffering of witchcraft, curse that had legal right, that was thrown in your heaven space, curse for people to die before their time, curse
laana ya watu kufa kabla ya wakati wake, laana uliolaaniwa na maadui wa msalaba,
that you were cursed by the people.
wakalaani mashamba yako, wakalaani baraka zako, wakalaani uzao wako, wakalaani kazi yako.
They curse your farms, they curse your blessings, they curse your offspring, they curse your work.
Baba, natubu kwa ajili ya watu hawa.
Father, I repent for your people.
Naomba rehema Bwana.
I'm asking for mercy, Lord.
Ule mkuki waliolaani wakaenda kutupia katikati ya shamba,
That arrow that they cast and throw on the middle of the farm, I see God removing it.
ninaona Mungu anautoa. Ninapotubu Mungu anautoa, ambayo inawakilisha hiyo laana.
As a man of God confessing and repenting, God is taking out. That was a Is a curse.
Hiyo laana inaondoka.
That curse is leaving.
Hiyo laana inaondoka.
That curse is leaving.
Kila laana iliyonenwa kwako,
Every curse that was spoken over your life,
kila laana iliyonenwa kwa wazazi wako, hiyo laana ya kufa kabla ya wakati,
every curse that was spoken over your parents, the curse to die before your time, the curse of sickness, the curse of death, the curse of accident, the curse of poverty, the authority of the name of Jesus.
hiyo laana ya magonjwa, hiyo laana ya kifo, hiyo laana ya ajali, hiyo laana ya maskini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana anakufungua na hiyo laana.
God is setting you free from the curse.
Bwana anakufungua na huo maskini.
God is setting you free from the poverty.
Bwana anakufungua na hivyo vifo kwa mamlaka ya jina la Yesu,
God is setting you free from the death. By the authority of the name of Jesus.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Yes, Jesus.
Ndio. Yes.
Laana ya kukataliwa na baraka,
The curse of being rejected by blessings.
laana ya kukataliwa kazini,
The curse of being rejected by work.
laana ya ajali,
The curse of accidents.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
By the authority of the name of Jesus, the living God.
Laana ondoka, laana ondoka.
Curse, get out. Curse, get out.
Achilia taifa la Mungu, achilia wana wa Mungu, na wafungua kwa jina la Yesu, na wafungua kwa jina la Yesu.
Let go of the nation of God. Let go of the children of God. I set them free in Jesus' name. I set them free in Jesus' name.
Kuna watu walioonewa tu bila sababu,
There are some people who were oppressed with no reason.
wamejitetea muda mrefu, imekuwa ngumu.
They have defended themselves with no result.
My God, na wana roho nzuri, ni wema, mawazo yao ni mazuri, lakini wanakataliwa.
And they are good people. They are kind. Their thoughts are very pure. But have been rejected.
Nasema katika jina la Yesu, kila aliyekataliwa, kila aliyekataliwa, ninaachilia kibali, ninaachilia kibali katika jina la Yesu.
I say in Jesus' name, whoever is being rejected, whoever is rejected, I release favor. I release favor. In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Kila aliyekataliwa,
Whoever is rejected,
ninaachilia kibali cha kukubalika.
I release favor for you to be favored.
Hautakataliwa tena
You won't be rejected ever again.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kama ni kuolewa, olewa kwa jina la Yesu.
If it's to get married or be married, go and get married.
Kama ni kuoa, oa kwa jina la Yesu.
If it's to get married, go and get married.
Kama ni kujenga, nenda kajenge.
If it's to build, go and build.
Kama ni viwanja, nenda kanunue.
If it's land, go and buy land.
Kama ni huduma, nenda kapanuke
If it's ministry, go and be elevated.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.